Bwana, mimi nimekufurahia kwa jinsi unavyoongea, nahisi unaweza kuwa mtu wa maana kwa maisha yangu.
Pengine umeshangaa kusikia sauti hiyo, lakini nikwambie tu kwamba hiyo ni sauti ya Dr. Celestine Karuhawe akieleza mbinu alizotumia kumpata mwenzi wake, huku akisema kuwa ulemavu haimaanishi kwamba hawezi kufanya mambo yanayofanywa na watu wasio na ulemavu. Kwa wale ambao hawamjui Dr. Karuhawe, ni mkufunzi wa chuo cha Mtakatifu Agostino jijini Mwanza, ambaye alitunukiwa shahada ya uzamivu katika elimu yaani PhD ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Juni 5 mwaka huu. Mbali na maisha ya shule na kazi, Dr. Karuhawe pia ni mme na baba watoto wanne, na hapa anaeleza alivyokutana na mwenzi wake anayemtaja kama nguzo ya kufikia malengo yake kimaisha.
Ni kweli wengi huwa wanapata hisia kwamba mtu ambaye haoni atawezaje kujua mtu fulani ni mzuri kiasi gani, na je, atafika mahali atampenda? Wengine hufika mahali pagumu kabisa kusema kwamba how will he enjoy even love with his partner. Kuna hayo maneno. Jambo hilo pia linaingia ndani ya nafsi ya mtu mpaka linamfikisha kwenye hali ya kufikiri kwamba anampenda. Sasa kwa mfano, wale ambao mnaona kwa sehemu kubwa mnaanza na kuona mtu. Kisha muona unaanzisha wazo kwamba huyu kwa kweli nimempenda. Ona macho yake yalivyo malegeo. Sikubali. Ndio unaanza nawe kurusha maneno maneno ili kumshawishi sasa, ili muweze kuendeleza wazo. Sisi nasi tuna vigezo vyetu au tuna taratibu zetu. Sisi tunaanzia katika kule kusalimiana na mtu. Kisha salimiana na mtu, utaisikia sauti yake atakayokuwa ameitoa. Kama ni ya karaha karaha utaelewa, kama ni ya utu utaelewa. Sasa swala la utu au ukaraha huwa ni kitu ambacho mtu anakitengeneza mwenyewe kulingana na vigezo anavyokuwa alishajiwekea mwenyewe kwenye nafsi yake. Sasa kama ikitokea wewe umependezwa na sauti ya mtu fulani, hiyo hiyo sauti ndio itakayokuwa chanzo cha wewe kumpenda mtu yule. Utakapompenda utamaliza nia yako ya kumpenda huko. Bwana, mimi nimekufurahia kwa jinsi unavyoongea, nahisi unaweza kuwa mtu wa maana kwa maisha yangu. Licha ya kigezo cha sauti, katika kule kusalimiana utakuwa umegusa mkono wake, atakuwa naye amegusa mkono wako. Hapo hapo unaweza ukaanzisha pia wazo kwamba huyu anafaa tu, kama mkono wake umekaa hivi, ina maana na maeneo mengine ya mwili wake yanazidi kuwakilishwa na uzuri wa mkono huu niliougusa. Hayo yote ni aina ya vigezo tunavyovijua sisi. Haya, anapotembea vishindo vyake vile mtashangaa kweli, je, naamini vishindo vile anavyovitoa kwetu sisi tuna namna tunavyovitranslate kwamba bwana, huu ukanyagaji huu ni wa manufaa sana, unaweza kuwa manufaa sana kwa maisha yangu. Anakanyaga kwa vishindo vya namna hii, safi kweli kweli. Basi ukishatengeneza sasa nani mkusanyiko wa hivyo vigezo vyote, unamweleza au unaweza ukaamua kushirikisha mtu. Wewe unayemuona unaona yukoje? Haya, sasa hapo unashirikisha mtu ambaye unamwamini, au hata kama humwamini, ili mradi tu usikie hoja zake atakazotoa. Basi mwisho wa yote utaendesha wazo sasa, unamuuliza, bwana, mimi ningependa tuishi wote, na akisha kukubalia ndio mtaendelea kufanya mawasiliano mengine zaidi, hatimaye mkafikia hatua ya kuwa pamoja.
Kwa hivyo una mke ambaye anaitwa nani mama?
Na anaitwa Beatrice.
Beatrice.
Ndiyo.
Na yeye pia ni asiyeona au anaona?
Hapana, yeye anaona.
Eh.
Yeye anaona na Ndiye tumekuwa tukiishi naye, tuna listi ya watoto wanne hadi sasa.
Mm.
Kwa hiyo ninaishi naye vizuri, na ndiye huyo ambaye amekuwa akiangalia familia hata wakati nilipokuwa nimeenda masomoni, na ndiye aliyekuwa anawasiliana nami juu ya mahitaji ya watoto ambayo yalikuwa yanajitokeza wakati watoto wanaendelea na masomo yao. Kwa hiyo huyo ndiye mmoja, yani ndiye member, yani ndiye partner wangu katika familia.
Ninayekuletea exclusive interview hii ni mimi Mgongo Kaitila, nyuma ya kamera yupo Honest Mwanitega, na hii ni Mwananchi Digital.